Nataka niwaambie watu hapa kanisani au wanangu wa kiroho, punguzeni mapenzi au ngono.
Kanisa.
Punguzeni mapenzi au ngono, kwa sababu watu wengi sana ukiangalia duniani sasa hivi, haijalishi kaokoka hajaokoka, watu wako kwenye mapenzi. Lugha yani mtaani ni mapenzi, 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 ngono kila mara. Nilijiuliza hiki kitu, mtu akaniambia waambie watu wapunguze nini? Mapenzi au ngono. Kila saa, kila saa, kila saa unataka, kila saa unataka, kila saa unataka. Badala ya kufanya shughuli zingine, wewe kazi yako ni kuwaza nini? Mapenzi. Haijalishi kaokoka. Ukienda kwenye mitandao watu wanafundisha kuhusu mapenzi tu. Wachungaji mapenzi, sijui wahubiri mapenzi, sijui nani daktari mapenzi, mkulima naye anafundisha mapenzi. Hii nini hii? Hii mbona mapenzi imekuwa ni nini? Halo, nawatamkia punguzeni nini? Mapenzi na ngono kuanzia sasa. Mwanze kupunguza kabisa. Kitandani unataka. Kitandani unataka. Bafuni unataka. Sebuleni unataka. Jikoni unataka. Shambani unataka. Kila saa unataka, unataka, usiku unataka, mchana unataka. Eh. Kichwa imeharibika, hakuna kitu unawaza. Si uwaze vitu vingine. Hiyo wote umewaza hiyo na unataka kila mara, unataka kila mara. Sio tu wa mama, hata wa baba. Mwambie jirani yako kupunguza kutaka.
Punguza kutaka.
Nimetathmini na Bwana akaniambia waambie wapunguze hiyo. Ukitaka kujua anachokiongea nenda kwenye mitandao. Ndio utaelewa. Chochote kinachofundishwa sasa hivi na mtu yeyote bali ya mapenzi. Toka na jirani yako mwambie, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Mpaka ukiangalia unasema shetani kweli anawaendesha. Unakuta binti wanashare mtu na mama yake na wanagombana eti mama umenichukulia au sijui gani. Vurugu. Sasa wewe usiniangalie mimi maana hiyo kichwa yako. Kwa nini usitake kuomba? Kwa nini usiombe mara kadhaa? Kwa nini usitake kuomba? Kwa nini usitake kuja kanisani? Kwa nini usitake kupoteza siku kuomba kanisani, kufunga? Lakini unatamani vitu vingine tu kila saa, kila saa. Naitwa Jenerali wa Upako, nabii namba 7, chuma ya zamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.